Ndugu mwandishi wa habari, kwanza nimefurahi kwa kuja kwenye ofisi yangu. Nimetembelewa na wageni ambao leo nakutana leo na katibu mwenezi wa kata ya Utengule Usongwe ambaye akiongozana na mgeni wake ambaye baadaye ataeleza majina yake, yeye ni nani. Mimi jina langu naitwa Hakimu Sebastian Mwalupindi, ndio mwenyekiti wa wilaya ya Mbeya vijijini. Kwa hiyo nimekutana na huyu mgeni amekuja hapa, ameletwa, nitaka nimkaribishe ili aseme mawili matatu na amekuja kufanya nini kwenye ofisi yangu. Karibu ndugu zangu, utaeleza majina. Karibu sana, karibu sana, asante sana.
Asante sana, asante sana. Nashukuru sana ndugu mwenyekiti, na mimi kwa majina naitwa Madison Aaron Mwachavala, ni mkazi wa kijiji cha Ihombe, kata ya Utengule Usongwe. Lakini ndugu mwenyekiti, nimefika kwenye ofisi yako hapa nikiwa na jambo moja tu. Jambo lililonileta kwenye ofisi yako, kwanza niweze kusema kwamba mimi ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nikihudumu kwenye wadhifa kama katibu. Lakini mimi mwenyewe kwa akili yangu timamu, baada ya kuona serikali ya Chama cha Mapinduzi inatekeleza yote ambayo yapo ambayo mimi yalikuwa kama kero yangu, nimeona sasa hakuna sababu ya kubaki kwenye chama hicho na kubaki kama mpinzani. Nirudi kwenye chama ambacho kinatekeleza yale ambayo mimi mwenyewe nayaona yalikuwa ndiyo kero kwangu. Kwa mfano, nikizungumzia pale kwetu tulikuwa na kilio cha wanafunzi kutoka Ihombe kwenda Ilunga kusoma, hasa wanafunzi wa sekondari. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imesikia kilio chetu na tayari imetekeleza, ujenzi umeendelea na si muda mrefu wanafunzi wanaingia kusoma Ihombe. Kwa hiyo hilo limenifanya sasa, kwa nini nibaki kuwa mpinzani wa Chama cha Mapinduzi? Ndio maana nimerudi na nimekuja ofisini kwako rasmi kwamba mimi Mheshimiwa Mwenyekiti narudi kwenye chama changu cha Mapinduzi.
Sasa ndugu mwandishi wa habari, nafikiri dhumuni la ndugu yetu ameshasema ni nini anarudi kwenye Chama cha Mapinduzi baada ya kuona matokeo makubwa yanayofanyika kwenye hiki Chama cha Mapinduzi, na anasema anarudi nyumbani kwa sababu alikuwa kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini baadaye akajiunga Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kufanya kazi nao kama mwanachama akiwa kule, na alikuwa ni kiongozi kama alivyojitambulisha kwa mambo mengi alikuwa anafanya kule, lakini ameona kweli serikali ya Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo inaonekana na inayofanyika ni kubwa. Amesema hana ulazima tena wa kubaki kule aliko. Ameona sasa kile kiu chake alikuwa anataka, kile kiu alichokuwa anataka kinafanyika katika Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumeongea mambo mengi, lakini mimi nimshukuru sana huyu ndugu yangu kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi, na yeye pia amesema kadi ya Demokrasia na Maendeleo Chadema tayari alishampa kata wa tawi pale. Nafikiri wao wanafanya process ya kutuletea hapa. Tumeshafanya mawasiliano na kweli wamesema kadi hiyo tayari imeshapokelewa iko pale. Kwa hiyo na mimi kama mwenyekiti wa wilaya naenda kumpatia kadi, lakini pia na kula kiapo cha wanachama. Kwa hiyo nipongeze hii shughuli ambayo leo inafanyika kwa niaba ya wilaya yangu, na mimi sitasita kumkaribisha ndugu yetu kwenye Chama cha Mapinduzi, kwamba tushirikiane vizuri, tujenge umoja, tujenge mshikamano. Kweli tunashukuru kwa kutuamini pia Mheshimiwa Rais, na anatarajia kuja kufanya mambo makubwa katika nchi hii. Naomba tu na wewe ukawe kielelezo pia kutumia, ukawape ukweli wale ndugu zako wa upande wa pili kwamba mambo gani ambayo wewe umeyafili katika umu. Inawezekana pia kuna watu ambao ulienda nao kule pia na kuwashawishi kurudi kwenye chama tawala. Kwa hiyo kwa sasa nafasi hii na kuna kadi hii hapa ambayo sasa ya awali naenda kumkabidhi. Baadaye kishamkabidhi nitamtafutia mtu wa TEHAMA ili amtengenezee kadi ile original ya electronic.
Akienda inapoanza kutengenezwa, wakati yeye bado anayo hii ya ganda ambayo tunaitoa kwa awali ili awe nayo akitumia akisubiri baadaye kadi ya electronic. Kwa hiyo muda huu naomba tunachukua nafasi marehemu ya kumkabidhi kadi hii. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, nashukuru sana.
Asante sana. CCM hoye!
Oye, kidumu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Sasa ngoja hata mimi nikuvalishe na kofia yangu bwana, angalau uwe jisikie huko vizuri sasa.
Asante sana, asante sana, asante sana ndugu mwenyekiti.
Asante. Umevua gamba sasa, umekuwa mtaalamu.
Ndio.
Karibu sana. Asante sana.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Mungu karibu sana. Asante sana. Asante sana.
Kwanza kabisa nipende kushukuru viongozi wangu wa tawi walioweza kukubali kunipokea na kukubali nilivyoomba kwamba mimi nataka nirudi Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nimshukuru pia mwenezi wangu wa kata ambaye naye alipokea ombi langu hilo na mpaka leo kama tulivyo hapa amenifikisha kwenye ofisi ya mwenyekiti wa wilaya. Pia nishukuru ofisi ya mwenyekiti wa wilaya na yeye mwenyewe binafsi kwa kunipokea. Nipende kuwashukuru sana kwa hili. Nimejisikia furaha sana na mimi nawaahidi, kwa sababu kwa kitendo hiki kilichofanyika kwa siku ya leo, nipo tayari kukitumikia chama kwa nguvu zote na kwa uaminifu.
Sasa
Kwa lolote ambalo chama kitaona
tutatoa maelekezo.
itatoa maelekezo, nipo tayari kutii na kufuata maelekezo hayo. Basi ndugu mwenyekiti, baada ya hayo mimi mwenyewe binafsi nina furaha sana kwa hili lililotokea leo. Naahidi kabisa mbele ya Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa chama. Asante sana ndugu mwenyekiti.
Asante.